Karibu sana mtazamaji wa Zone Media na uko nami Victor Moshi. Moja kati ya taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba kwa mujibu wa chombo cha habari cha Jewish Breaking News, helikopta za kivita za Israel zinadaiwa kufukuzia droni ya kujitoa mhanga inayodaiwa kutumwa na Wahouth angani karibu na mji wa Jerusalem. Taarifa zinaeleza kuwa droni hiyo imefanikiwa kukwepa mifumo kadhaa ya ulinzi wa anga wa Israel, hatua inayoonyesha udhaifu katika ngome ya ulinzi wa anga ambazo Israel imekuwa ikijivunia kwa muda mrefu. Mashuhuda wameripoti kusikia milio ya helikopta na kuona harakati za kijeshi juu ya anga la Jerusalem, jambo lililozua taharuki kubwa miongoni mwa wakazi. Wengi walionekana kukimbilia maeneo ya kujificha huku tahadhari za usalama zikitolewa kwa njia ya mitandao ya ndani. Wahouth kutoka nchini Yemen wamekuwa wakitangaza mara kwa mara mashambulizi ya anga dhidi ya Israel, wakijinasibisha na mapambano ya kidugu yanayoendelea Gaza. Tukio hili jipya linaonyesha jinsi gani tishio lao linavyoendelea kuikosesha usingizi Tel Aviv, hata katika eneo katikati mwa nchi karibu na mji takatifu wa Yerusalemu. Hadi sasa haijafahamika iwapo drone hiyo imedhibitiwa ama bado ipo angani, na vyombo vya usalama vya Israel havijatoa taarifa rasmi kuhusu madhara yaliyosababishwa. Mtazamaji, hii ni taarifa ambayo imetufikia hivi punde hapa katika meza yetu ya habari ya Zone Media, ambapo Wahouth kutoka nchini Yemen wametuma droni, na moja kati ya video ambazo unaziona hapa mtazamaji kwenye skrini yako inaonyesha helikopta za Israel zikifuatilia droni hiyo mwelekeo wake unapokwenda na ikifanikiwa kukwepa mifumo ya ulinzi wa anga ya nchi ya Israel. Harakati za Wahouth kuweza kushambulia katika nchi ya Israel zinazidi kuendelea huku wakifanya majaribio kadhaa ambayo yameonekana kuwa tishio katika nchi ya Israel. Jana tu wameweza kufanya tukio la kutisha baada ya kushambulia maeneo kadhaa ukiwemo uwanja wa ndege wa Ramon na kusababisha maafa makubwa katika eneo hilo. Eneo la Jerusalem linaonekana kuwa eneo tishio kwa hivi sasa kufuatia siku ya leo mnamo asubuhi baada ya shambulizi la risasi kuweza kutokea na kusababisha watu takriban 6 kuweza kuuawa na wengine 12 kujeruhiwa. Mtazamaji wetu wa Zone Media, salia nasi kila siku, tutakuletea taarifa hapa muda wowote juu ya hiki ambacho nimekutangazia hapa mtazamaji wetu. Mimi ni Victor Moshi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.